Mfuatiliaji wa Mvumo TV bwana, tunazidi kuvuma kwa kishindo, na kwa siku ya leo tunakuletea wafungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara tangu mwaka 2004 nazungumzia mpaka sasa miaka 20 imepita. Sasa ni kwamba mwaka 2005 alikuwa Abu Mkangwa, klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, alifunga magoli 16. Lakini msimu wa mwaka 2006 Ishe Abishiri, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, alifunga magoli 19. Msimu wa mwaka 2007 Abdalla Juma akiwa klabu ya soka Mtibwa alifunga magoli 20. Lakini pia msimu wa mwaka 2008 Katende akiwa na klabu ya soka ya Kagera Sugar alifunga magoli 11. Lakini msimu wa mwaka 2009 Boni Ambani, klabu soka ya Yanga, alifunga magoli 18. Lakini pia msimu wa mwaka 2010 Musa Hassan Mgosi akiwa na klabu soka ya Simba alifunga magoli 18. Msimu wa mwaka 2011 Mrisho Alfani Ngasa akiwa na klabu soka ya Azam alifunga magoli 18. Lakini msimu wa mwaka 2012 John Rafael Bocco akiwa na klabu soka ya Azam alifunga magoli 19. Msimu wa mwaka 2013 Kipre Cheche akiwa na klabu soka ya Azam alifunga magoli 17. Lakini msimu wa mwaka 2014 Hamisi Tambwe akiwa na klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi alifunga magoli 19. Msimu wa mwaka 2015 Simon Apigoni Msuva akiwa na klabu soka ya Yanga alifunga magoli 17. Lakini msimu wa mwaka 2016 Hamisi Tambwe akiwa na klabu soka ya Yanga alifunga magoli 21. Na msimu wa mwaka 2017 Simon Happygod Msuva pamoja na Abdurrahman walifunga magoli 14 kila mmoja. Lakini msimu wa mwaka 2018 Emmanuel Arnold Okwi akiwa na klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi alifunga magoli 20. Msimu wa mwaka 2019 Meddie Kagere akiwa na klabu soka ya Simba alifunga magoli 23. Na msimu wa mwaka 2020 Meddie Kagere akiwa na klabu soka ya Simba alifunga back to back pia akawa mfungaji bora, alifikisha magoli 22. Msimu wa mwaka 2021 John Rafael Bocco akiwa na klabu soka ya Simba akafunga magoli 16. Lakini pia msimu wa mwaka 2022 George Mpole akiwa na klabu soka Geita Gold akafunga magoli 17. Lakini msimu wa mwaka 2023 Meddie Kagere pamoja na Saido Ntibazonkiza, Kagere akiwa klabu soka ya Yanga, Saido akiwa klabu soka ya Simba, pamoja walifunga magoli 17. Na msimu wa mwaka 2024 Stephane Aziz Ki akiwa na klabu soka ya Wanajangwani alifunga magoli 21. Kwa msimu unaokuja 25 ndio tunasubiria. Lakini tangu uanzishwe mfumo wa timu 16 hakuna mchezaji aliyefunga magoli mengi ndani ya msimu mmoja kuliko Stephane Aziz Ki ambaye tunakumbuka alifunga magoli 21 msimu uliopita akiwa na klabu soka ya Yanga. Lakini pia John Bocco, Simon Msuva, Meddie Kagere na Hamis Tambwe ndio wachezaji pekee ndani ya miaka 20 waliotoa kiatu cha dhahabu mara nyingi. Lakini Aziz Ki ndiye kiungo pekee aliyefunga magoli mengi zaidi ndani ya msimu mmoja kwenye historia ya ligi kuu ya Tanzania bara. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV. Hiyo ni listi ya wachezaji ambao kwa miaka 20 mpaka sasa hivi wamefunga, ni ile listi ya wafungaji bora. Endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ya kimichezo, lakini pia endelea kufuatilia Mvumo TV.